Shutuma za wafanyikazi wa umma kutofika kazini zimekuwa zikienea kwa kasi mno, haswa katika sekta za kutoa huduma kwa wananchi. Alipokuwa katika ziara ya ukaguzi wa miundo msingi ya afya eneo la Runyenjes, Gavana wa Embu Cecily Mbarire amewapa onyo wafanyikazi wa umma wanaosusia kazi zao haswa katika sekta ya afya.
Tungetaka kuwaonya wale wanafanya kazi, madaktari wale wako katika dispensaries, health centers, especially wale wanajua wako health centers ziko mbali. Hatutakubali kwamba hospitali inaweza enda siku mzima bila daktari, ama kuna dawa na mwenye kupatiana dawa hayuko. Lazima watu wafanye kazi vilivyo. Tungetaka wananchi kuwauliza wananchi wakiona shida mahali, kama vile wale wa Kigumo walitupigia kutuelezea mambo ile inaendelea, tafadhali mtuelezee.
Juu unakuta madaktari ni watatu wanne, tena usiku na ukileta mgonjwa usiku hakuna madaktari. Kwa hivyo tungetaka kama ni mpangilio ipangwe vizuri, kama kuna madaktari wa mchana na wa usiku, na kusikue hakuna madaktari juu hakuna masaa ya ugonjwa.
Gavana Mbarire ameanza rasmi ziara ya kutathmini jinsi sekta ya afya ilivyo ili kuweka mikakati ya kuimarisha sekta hiyo ambayo ni muhimu katika afya ya wakazi wa Embu.
First, we are on a needs assessment. We want to see how the hospital is operating, because we are keen to turn around the operations of especially level 5 and level 4 hospitals. So we wanted to know what challenges they might be having, what we need to do in the short term, medium term and long term in terms of getting the hospital running all over again.
Mtu alikuwa anakuja kama ni mgonjwa, nakuta ushughulikiwi, hata kama ni accident, mtu anamwagika damu, hakuna madaktari. Lakini sasa tunafikiri mheshimiwa wetu vile amekuja, hata madawa itakuwa inapatikana juu mtu alikuwa anakuja anaandikiwa dawa, unaenda unanunua.
Baadhi ya changamoto ambazo zimebainika katika sekta ya afya zitapewa kipaumbele na gavana huyo. Mbarire amesema atahakikisha anatoa suluhu ya kudumu ili kunadhifisha sekta ya afya.
Shida yote ile iko hapa na ile tumeambiwa na madaktari ni kwamba kuna ile system ya when a patient akikuja anaandikwa kwa kompyuta. Sasa hiyo system yote ambayo inaitwa Medbos inaonekana number 1 ni ya zamani zaidi. Pia zile kompyuta zinatumika ni za zamani sana, so zina enda off. Juu hata ile kuwa wanaweza kumonitor vile dawa zinatoka kwa store, kwa pharmacy kwenda kwa patient, kuweza kujua ni dawa gani zimetumika kwa kila siku ni ngumu sana kama hamko na hiyo system.
Gavana amesema usambazwaji wa dawa umeimarika pakubwa katika hospitali mbalimbali, huku akisema kilichosalia ni kuhakikisha mitambo yote itumikayo kwenye matibabu ya afya inaimarishwa na iliyoko kukarabatiwa.
We are happy that upon supplies of drugs and non-pharmaceuticals, the hospital is now coming back to life, more to speak, so that we are able now to take care of patients. When they come, they can be able to get some medication. There are few challenges, especially in the laboratory. It's hardly operating. The radiology department is not operating for simple things like servicing of the machines, films and things like that. So those are the things we'll be looking at. We also went to theater, and the biggest challenge they have is that they have a backup generator, which they need anytime they are doing any surgery, which is right now not serviced and has no fuel. Simple things.
Mbarire pia ameahidi kuimarisha maabara ili kutoa nafasi ya ukaguzi thabiti wa kiafya nyakati za kutoa huduma za afya. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.